Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmadullah hamdan karima alladhi kallama nabiyahu Musa taklima nu'minu bidhalika tasdiqan wa taslima wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadata imani wa i'tiqadin wa tasdiqin wa iqanin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khadha ila ridwanillahi kulla khamra wa tajarra'a fihi kulla khussa. Amma ba'd. Mwanadamu kama mwanadamu katika maisha yake kidunia atakuwa ni mwenye kupitia hatua tofauti tofauti. Basi afanye kila hatua anayopiga ni sababu ya kupandishwa daraja, ni sababu ya kupata malipo yaliyokuwa makubwa. Tayib, hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadathana Qutaybah hadathana Yaqub bin Abd al-Rahman an Amri an Sa'id al-Maqburi عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله تبارك وتعالى: ما لعبدي المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akuwa na malipo mja wangu muumini kwangu mimi pindi nitakapomchukua yule anayempenda miongoni mwa watu wa kidunia, kisha yule mja akataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa na subra, isipokuwa mja huyo nitamlipa pepo. Bimaana malipo ya mja huyo mwenye kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo alilopatwa la kuondokewa na yule anayempenda, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa malipo ya pepo. Leo hii muumini, leo hii Muislamu, ukipatwa na jambo lenye kukuhuzunisha kwa kuondokewa na yule unayempenda katika watu wa kidunia, kuwa na subra, taraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa ni sababu ya kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.